Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome. Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameagiza Wizara ya Fedha kupeana shilingi bilioni 1.2 za utekelezaji wa mapendekezo ya jopo la miraa. Rais ametoa amri hiyo baada ya kukabidhiwa ripoti na jopo hilo katika ikulu ya Nairobi. Kando na shilingi hizo bilioni 1.2 za kutekeleza ripoti ya jopo la miraa, serikali pia imetenga bilioni 1 zaidi kwenye bajeti iliyosomwa juma lililopita zitakazotumiwa kuimarisha kilimo cha miraa. Rais ameamrisha jopo hilo kuhakikisha kwamba mapendekezo yote yanatekelezwa haraka iwezekanavyo. Mojawapo ya mapendekezo ya jopo hilo ni kuhakikisha wakulima wanapata mikopo kwa bei nafuu ili kuendeleza kilimo hicho. Serikali inapanga kuanzisha chama cha ushirika cha wakulima wa miraa ili kuwawezesha kupata mikopo hasa wanaokodi mashamba ya miraa. Shirika la KEMRI pia litatekeleza utafiti kwa ushirikiano na Muungano wa Ulaya ili kupata ushahidi utakaowezesha kuondolewa kwa marufuku ya usafirishaji wa miraa katika bara Uropa.
Tumewahi sasa kupokea kirasmi ripoti ya task force ambayo tulikuwa tumeunda ya kuangalia mambo ya miraa na uuzaji wa miraa pia na ukuzaji wa miraa pamoja pia na njia ambazo huo mmea unaweza kutumiwa hata kwa kazi zingine. Na kwa wakati huu nataka nishukuru sana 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 wale ambao walichukua hiyo kazi na wakaitekeleza kwa njia sawa, na leo hii wametupatia hiyo ripoti. Vile tumekubaliana ni ya kwamba hatutaki tupoteze wakati wowote, na nimewauliza na wamekubali kwa heshima ya kwamba badala ya twende sasa tuunde timu ingine ya kuimplement hii report, tumewauliza hawa wenzetu kwa heshima wakubali wawe ndio watakuwa implementation committee, na ndio tusipoteze wakati wowote.
Na mtazamaji, kuna wale ambao wametaja hatua hiyo kuwa ya kisiasa, lakini kulingana na Ikulu ni kwamba nia yao ni kuboresha kilimo cha miraa. Na bado tukiwa katika mikakati ya baadhi kujipanga kwa siasa, mtazamaji, tuangazie ripoti ya shirika la TIFA kuhusiana na kinyang'anyiro cha ugavana na ubunge katika kaunti ya Nairobi. Tuone ni kina nani ambao wako na uwezekano wa kurejea ama kuingia madarakani baada ya uchaguzi mkuu ambao utaandaliwa mwezi Agosti. Tukianza na chama ambacho wanakihisi kwamba kiko karibu na mwananchi, tunaona asilimia 47 wamesema ni Jubilee, asilimia 42 wamesema ni NASA. Tukiangazia kinyang'anyiro cha ugavana, tunaona yule ambaye yuko na umaarufu kwa sasa ni gavana Evans Kidero kwa asilimia 46, Peter Kenneth asilimia 20, Gideon Mbuvi Sonko asilimia 18. Tukiendelea kuangazia wengine walioko kwenye kivumbi hiki, tunaona Margaret Wanjiru asilimia 2, Johnson Sakaja asilimia 2, Dennis Waweru asilimia 1 na asilimia 11 ya wakazi wa Nairobi wamesema bado hawajaamua ni nani watamchagua kuwa gavana. Tukiangalia kivumbi cha ubunge, tunaona wale ambao wako na uwezekano wa kuchaguliwa tena kuwa wabunge hapa Nairobi ni Tim Wanyonyi ambaye yuko na umaarufu zaidi kwa asilimia 76, ambaye ni mbunge wa Westlands. Tukiona Simba Arati pia yuko na uwezekano wa kuchaguliwa tena, Tom Kajwang', Irshad Sumra wa Embakasi South pia yuko na uwezekano wa kurejea tena madarakani, pamoja na Yusuf Hassan, John Njoroge Chege, Benson Mutura na George Theuri. Hao ni wale ambao wenyeji wa Nairobi wamesema kwamba wachagua tena kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mtazamaji, tukiendelea kuangalia kivumbi hiki, tunaona wale ambao wako yani ile 50-50, hakuna uhakika kwamba watachaguliwa ni Maina Kamanda, Waihenya Ndirango, Ken Okoth, James Gakuya. Hao ndio wale wenyeji wamesema kwamba wako 50-50, bado hawajaamua iwapo watawachagua au la. Tuendelee kuangazia wabunge zaidi ambao hawatachaguliwa. Iwapo uchaguzi utafanyika leo, hawa ndio wabunge ambao wenyeji wamesema kwamba hawatawachagua, ambao ni Dennis Waweru wa Dagoretti South, Steve Kariuki wa Mathare, John Omondi wa Embakasi East, Joash Olumu wa Lang'ata na John Ndirango wa Embakasi Central. Hao basi ni wale ambao wenyeji wa Nairobi wamesema iwapo uchaguzi utaandaliwa leo hawatawachagua kuwa wabunge. Mtazamaji, tutaendelea kuangazia ripoti zaidi kuambatana na kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi, tukiwa tunaangazia baadhi ya viongozi na uwezekano wao wa kurejea madarakani.
Kwingineko, polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu ghasia zilizoshuhudiwa kwenye sherehe za kuanzishwa kwa kampeni za mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed mjini Migori. Viongozi kadhaa akiwemo gavana wa kaunti hiyo ya Migori Okoth Obado wanatarajiwa kuandikisha taarifa kwa polisi kuhusiana na matukio ya jana. Watu kadhaa walijeruhiwa, miongoni mwao akiwemo mlinzi wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Kwenye zahma hilo polisi walifyatua risasi hewani na pia kutumia vitoza machozi kuwatawanya wana wenyeji ambao walikuwa wamejitokeza kuhudhuria mkutano huo. Idadi kuu ya waliohudhuria mkutano huo walijificha kwenye vibanda, chini ya magari na chooni wakati risasi zilipotawala mji huo. Sherehe ya kitaifa ya sikukuu ya Madaraka inayoadhimishwa Juni mosi inatarajiwa kuandaliwa katika kaunti ya Nyeri. Uamuzi huo umetokana na tangazo la serikali mwaka jana kuwa sherehe za sikukuu za kitaifa zitakuwa zikiandaliwa katika kaunti mbalimbali nchini. Maafisa wakuu wa serikali ya kaunti ya Nyeri walizuru uwanja wa Kibiroini ili kuanza maandalizi yake na kukagua uwanja huo ili kuhakikisha kuwa mambo yote yatanyooka tayari kwa shughuli hiyo. Sherehe za mashujaa zilifanyika katika kaunti ya Nakuru mwaka jana.
We feel privileged as a county because this is not only an opportunity for tourism by the people who are coming, but also an opportunity for the people of Nyeri to host the whole nation here for the national celebrations. Madaraka is such an important function to Nyeri. As you know, and you well know, Nyeri was key even in freedom fighting, and we have key persons who are identified with this. It's also a home of heroes, and therefore we feel quite honored to host this celebration.
We have set our motion to ensure that it is held successfully on this ground.
We welcome everybody to come and attend because we really want to make this celebration a big success, like it happened in Nakuru and Machakos.
Na mtazamaji, kitu kimoja ambacho kinatambulisha zaidi na kuweka tofauti baina ya KTN News na vituo vingine vya habari ni makala maalum. Na basi tumeanza na tunazidi kukuletea makala maalum ambapo leo basi ni siku nyingine ambapo tunaanza kwa kukuuliza mtazamaji, je, tangu kufufuliwa kwa muungano ama kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na utangamano wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, maisha yako yamebadilika vipi? Je, umewahi kuzuru mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mfano Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda na Sudan Kusini? Hali ilikuwa vipi ulipokuwa kwenye ziara hiyo? Ndio udadisi tunao uangazia kwenye msururu wa awamu tatu ya makala maalum Fukuto la Utangamano yanayoangazia hofu, wasiwasi, kutoaminiana na faida za utangamano huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tupate kionjo cha makala hayo yatakayokujia kwenye taarifa zetu za saa 1 kwenye KTN News.